Ni time ya preview ya TBT. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 6 mwezi wa 7 2023. Moja kati ya story ambayo ilimake headline sana siku ya jana na leo bado inaendelea kusumbua kwenye mitandao ya kijamii ni story inayohusu White Party aliyofanya bilionea na mfanyabiashara Michael G. Rubin kwa kualika takriban celebrity 350, na hii party hufanyika kila mwaka, lakini mwaka huu ilikuwa ni ya moto sana, na party hiyo imefanyika huko Hamptons, New York, Marekani, na huko watu wenye mpunga mrefu zaidi ndo wanakaa. Kama hapa kwetu Tanzania, tuchukulie kule Dar es Salaam, Masaki, Mbezi Beach, watu wengi wanajua kabisa kule bwana sio pa kitoto, unatakiwa uwe na mpunga mrefu. Miongoni mwa mastaa waliohudhuria katika white party hiyo ni Jennifer Lopez, Kim Kardashian, Kevin Hart, Jay-Z, Kylian Mbappe na wengine wengi. Kulikuwa kuna burudani ya kutosha, jumba lake lilizungukwa na magari ya kifahari ya kila aina. Miongoni mwa wasanii waliotoa burudani ni Usher Raymond, Ne-Yo na wengine wengi. So ni party fulani hivi ya kinyamuzi sana ambayo ili make headline na mpaka sasa inaendelea ku make headline kutokana na kufanywa kwa utofauti zaidi. Takriban ma celebrities 350. Imagine ingekuwa huku kwetu kibongobongo, watu wangepata fursa nyingi sana hapo. Kesho yake ungesikia nataka kufanya kolabo na fulani, kuna kolabo inakuja na mtu fulani, kuna mtu kasainiwa. So ndo mambo kama hayo. Mwaka 1946 kutoka huko New York, Marekani, amezaliwa mwigizaji, director, producer Sylvester Gardenzio Stallone aka Rambo. Amepokea tuzo 33. Miongoni mwa movie zake ni Rambo, The Expendable, Escape Plan, Creed na nyingine nyingi. Mwaka 1975 amezaliwa Chris James Jackson aka 50 Cent kutoka huko New York, Marekani. Ni mwigizaji, rapper, mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo, producer. Amepokea tuzo 74. Miongoni mwa ngoma zake ni In the Club, Candy Shop, Man Man na nyingine nyingi. Mwaka 1979 amezaliwa Calvin Daniel Hart aka Kevin Hart kutoka huko Philadelphia, Marekani. Ni mwigizaji, producer na mchekeshaji. Amepokea tuzo 12. Miongoni mwa movie zake ni Jumanji ya mwaka 2017, Real Husband of Hollywood ya mwaka 2013, 16 na nyingine nyingi. Mwaka 1984 huko Mumbai, India, amezaliwa rapa na mwigizaji Ranveersingh Bhavnani aka Ranveersingh. Amepokea tuzo 42. Miongoni mwa movie zake ni Bajirao Mastani ya mwaka 2015, Padmavati ya mwaka 2016, 83 ya mwaka 2021 na nyingine nyingi. Mwaka 1966 Malawi ilikuwa jamhuri rasmi na Dr. Hastings Kamuzu Banda akawa rais wa kwanza. Alikaa madarakani mwaka 1966 hadi mwaka 1994. Amezaliwa mwaka 1898 na alifariki mwaka 1997. Dondosha komenti yako hapo chini utuambie ni celebrity gani unatamani kujua siku na tarehe aliyozaliwa. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama RUN Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram Zasha23, TikTok Zasha_23.